Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa hapa leo na kutuwezesha kukutana hapa leo katika mkutano mkuu wa mwaka wa TAMONGOSCO. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda Mbunge, napenda kutoa shukurani za dhati kwako mwenyekiti pamoja na uongozi wako kwa kutupatia heshima hii. Hii ni ishara ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya serikali na sekta binafsi katika maendeleo ya sekta ya elimu nchini. Aidha, naomba mpokee salamu na udhuru wa Mheshimiwa Waziri ambaye alitamani kuwa nasi leo, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ameshindwa kuhudhuria, na ameniambia niwape salamu nyingi sana. Anatambua na anathamini kazi nzuri mnayoifanya. Alitamani sana kuwa nanyi, lakini majukumu mengine yamembana, na mimi nilipokea simu ya kuja kumwakilisha jana saa 5 ya usiku, na mimi nikwambia kwa umuhimu wa wadau wetu hawa nitaacha yote, nitaenda. Ndugu washiriki, duniani kote sekta binafsi imeendelea kuwa mhimili muhimu katika kukuza na kuendeleza sekta ya elimu. Ushiriki huo umeendelea kwa kiasi kikubwa kuongeza fursa na ubora wa elimu. Kutokana na umuhimu huo, serikali itaendelea kuthamini na kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi ili kuhakikisha elimu yetu inaendelea kukua kwa tija na ufanisi. Napenda pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake yanayoendelea kuleta mageuzi katika sekta ya elimu, hususan katika kuimarisha elimu ya sayansi, ujuzi na stadi ili iendane na mahitaji ya soko la ajira. Kufuatia maelekezo hayo, serikali imefanya maboresho katika sekta ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 pamoja na mitaala yake. Aidha, serikali inaendelea kuandaa miongozo mbalimbali itakayosaidia utekelezaji mzuri wa maboresho hayo. Vile vile, serikali ipo katika hatua mbalimbali za kufanya maboresho ya sheria ya elimu ili iendane na mabadiliko ya sera ya elimu. Na niseme kama kawaida yetu, katika hili pia tutaenda pamoja. Nafahamu kuwa TAMONGOSCO imeshirikishwa kikamilifu katika mchakato huo na imewasilisha maoni yake kupitia tume inayoshughulikia marekebisho hayo. Napenda kuhakikishia kuwa mapendekezo yenu yanafanyiwa kazi na ninawasihi kuendelea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha elimu inakuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu washiriki, kutokana na mabadiliko ya sera ya elimu, serikali inatarajia ongezeko la wanafunzi kufikia mwaka 2028 kutokana na makundi rika mawili kukutana wakati mmoja, yaani double cohort. Kutokana na ongezeko hilo, serikali imebaini kuwepo kwa mahitaji makubwa ya miundombinu ya elimu ili kuhudumia kundi hilo. Kwa mfano, mahitaji ya madarasa mapya yanakaribiwa kufikia takriban 500,000. Kwa kutambua kuwa serikali pekee haiwezi kumudu mahitaji hayo kwa wakati mmoja, imeanzisha mkakati wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani PPP. Katika utekelezaji wa mkakati huo, wizara imekutana na wamiliki wa shule binafsi na kutoa semina zinazohusu miongozo ya usajili wa shule na walimu, utekelezaji wa mkakati huo pamoja na maandalizi ya udahili wa makundirika mawili. Lengo la jitihada hizi ni kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na maandalizi ya kutosha na yenye tija kabla ya kufika kwa kipindi hicho muhimu. Hivyo, naendelea kuwasihi kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali yenye nia njema ya kuendeleza sekta ya elimu kama mkombozi wa taifa kiuchumi. Na kule mtaani sisi vijana tunasema bila nyinyi hatutoboi.
Kwa hiyo muone kwamba na mtambue mna mchango mkubwa katika kuendeleza elimu ya taifa letu. Ndugu washiriki, nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuhakikishia kuwa nimezipokea hoja mbalimbali zilizotolewa hasa kuhusu masuala ya kodi na tozo kwa sekta binafsi ya elimu. Napenda kuhakikishia kuwa hoja hizo nitaziwasilisha kwenye mamlaka husika, na hapa naomba nizungumze kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyotambua kwamba serikali kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliunda tume ya marekebisho ya kodi katika nchi, na nashukuru kwamba hata nyinyi mlifikiwa na mapendekezo mkapeleka. Kwa hiyo tunaamini maelekezo yatakayotoka kwa Mheshimiwa Rais yatakuwa na tija kwa taasisi yetu hii ya TAMONGOSCO. Lakini pia pale wizarani pia tuliona uko umuhimu wa kuunda kamati ambayo itashughulika mahususi na hili jambo. Sasa tangu kuundwa kwa kamati ile, mimi kwa kuwa wakurugenzi leo hapa nitawasimamisha hapa hapa waseme kilichoendelea, ili tukiondoka hapa tunakubaliana yepi tunaenda kutekeleza, yepi tutasubiria maelekezo ya Mheshimiwa Rais baada ya kupitia taarifa ya marekebisho ya kodi. Na mimi kama mlezi naanza kuhesabu wiki 6 kuanzia wiki ijayo. Baada ya wiki 6 nataka kujua kamati ile imefanya nini na TAMONGOSCO imeshirikishwa vipi. Lakini nimepitia pia malalamiko ambayo mnayapata kutokana na kodi, na hapa kuna majiji mahususi ambayo yametajwa ikiwemo Arusha, Dodoma na Kibaha. Wanatoa usumbufu sana kwa shule binafsi kuhusu mambo ya kodi. Pamoja na mwenyekiti alisoma taarifa, lakini na mimi nilikuwa napitia taarifa pale kwa kina, wakati anasoma na mimi nilikuwa nasoma, hasa pale kwenye mapendekezo. Kiukweli mambo ya kukusanya kodi kwa nguvu tulishaachana nayo muda mrefu sana. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 amekuwa akisisitiza sana kwamba kodi zikusanywe kirafiki na sio kimabavu. Sio utu ambao tumeuzoea, sio ule utu ambao kamishna ameuzungumzia hapa. Kwa hiyo kwa kuwa hapa tuna mwakilishi wa mkoa wa Dodoma, naomba achukue salamu zetu azifikishe kwamba jiji la Dodoma mnatumia nguvu kukusanya kodi kwa shule binafsi. Hilo naomba mlichukue mlifikishe, lakini nitoe maelekezo kwamba swala hilo lisite haraka sana. Kodi tunazihitaji, lakini kodi zikusanywe kirafiki. Hamna linaloshindikana mkikaa mkizungumza. Na Mheshimiwa Rais wetu kila siku anatuambia kwamba 4R, reconciliation, building na mengine. Kwa hiyo mimi sioni wapi tunafeli. Tukiiga mfano wake tutafika, kodi tutakusanya, lakini na shule hizi zitaendeshwa kwa amani kabisa na watoto wetu watasoma kwa amani kabisa. Kwa hiyo Dodoma watachukua salamu zao hapa, lakini Arusha na Kibaha nitawapa salamu zao. Lakini pia nitaka kuzungumzia mapendekezo. Pia nayo nilipata wasaa kuyapitia pale tena kwa kina kabisa. Kama mlivyopendekeza, mapendekezo yote tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi, lakini kuna hoja mahususi ambalo zilielekezwa kwa wadhibiti ubora. Naomba nitoe maelekezo kwamba mapendekezo yote yaliyotolewa na hoja zote ambazo ziliotolewa kuelekezwa kwa wadhibiti ubora Naomba mkazifanyie kazi na mwanzoni mwa wiki inayokuja nipate taarifa Jumatatu. Jumatatu nipate taarifa kwamba hoja hizi mmezitekeleza vipi ama mnajipanga vipi kuzitekeleza, ili tuone kwamba malalamiko madogo madogo ya wamiliki wa shule binafsi yanamalizika. Na Jumatatu nitasubiri taarifa kwenye deski langu. Lakini ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha kabisa, nipongeze TAMONGOSCO kwa kuchukua hatua mbalimbali, mbali ya kwamba changamoto mnazopitia, lakini na nyinyi wenyewe mmechukua hatua za kuona jinsi gani mnaweza kutatua hizi changamoto, japo kwengine mmegonga ukuta. Sasa niwaambie kama mlezi, mimi nazichukua, tutaenda kuzifanyia kazi wizarani, na kama kawaida yetu tutakuja kukaa pamoja kuzungumza. Na vile mmenipa rungu la mlezi, basi mjue kwamba changamoto zile zimefika kwenye mikono sahihi. Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa rai kwa TAMONGOSCO kuendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuandaa na kukamilisha mikataba muhimu, hususan inayohusu mpango wa double cohort na utekelezaji wa PPP, ili kusaidia maandalizi ya kuhudumia kundirika ifikapo mwaka 2028. Na kama ilivyo kawaida yetu, kila hatua tutakuwa tunashirikiana, tutapanga pamoja, tutatekeleza pamoja. Mwisho kabisa niseme kwamba ombi la ulezi nimelipokea.
Kumilikiwa na sekta isiyo ya umma Tanzania na vyuo vya kati.
Na ulezi ndio umeanza hivyo leo. Kwa hiyo kamishna, kama ulivyosema, niko tayari kukimbia na kichanga hichi ili nikiepushe na vita. Wamiliki binafsi wa shule mnafanya kazi kubwa sana, na ndio maana mimi pale wizarani humuona Mheshimiwa Waziri kila jambo hata liwe dogo hivi analichukulia kwa ukubwa wake. Kila jambo, na kila siku huwa namwambia msaidizi wangu, Mheshimiwa Waziri, jambo dogo analichukulia kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mukae mwelewe kwamba tunawathamini, tunathamini kazi kubwa ambayo mnayoifanya, mustahamili kwa changamoto ambazo mnazipata, lakini ndio tunaenda kupambana nazo, na nyingine zote ambazo zinakuja dhidi yenu basi tutaenda kupambana. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena kwa fursa hii adhimu, na naamini kwamba waziri alitamani sana awe nanyi, lakini kutokana na majukumu hakuweza, na amenituma mimi kumwakilisha, na nashukuru kwamba nilikubali ulezi kabla, lakini pia dharura ya waziri imenipa nafasi kukutana na watu ninaowalea. Kwa hiyo nashukuru kwa fursa hii, na nitamke kwamba mkutano huu mkuu wa mwaka wa TAMONGOSCO sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na niwaombe mnapomaliza msisahau kumaliza na sala, ili Mungu abariki yale mtakayokubaliana na Mungu abariki yale yote ambayo tunaenda kuyatekeleza. Amin. Asanteni sana.